Moja, silabi tatu. Makofi. Ah, silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha. Silabi ni nini? Utukufu ni nini? Aha. Wapi makofi mazuri wewe? Wow. Karoti Girls, eh? Karoti Girls. Haya. DJ. Aha. Haya. Usitoke hapa. Twende. Kimande. Kipasuo kamizo. Aha. Isipokuwa. Aha. Hizo konsonanti. Basi konsonanti. Shanga ni kazo. Tena. Silabi. Kilimo kidogo. Tena kikonasho kwa hiyo sauti, ati kwa hiyo sauti, ati kwa hiyo sauti. Twende. Shanga ni kazo. Twende. Ati kwa hiyo. Ati kwa hiyo sauti. Wapi makofi mazuri wewe? Fomu gani hiyo? Kuimarisha matokeo ya Kiswahili. Ya kwanza, mtazamo chanya, kwamba andika hivyo, mtazamo chanya. Chanya, kila mtu andike tafadhali. Chanya, si tanya, chanya. Chanya is what? Positive attitude. Yeah. Mtazamo chanya kwamba Kiswahili kinawezekana na alama ya A ni lazima. Na alama ya A ni lazima. Wanafunzi, Waingereza wanasema confession is possession. What you confess is what you possess. Huwezi ukapita ikiwa unaamini kwamba Kiswahili ni kigumu. Lazima uamini kwamba kinawezekana. Ukiambiwa omba wakati wa Kiswahili, tafadhali jikakamue uombe katika Kiswahili. Amini kwamba Kiswahili kinawezekana. Sawa sawa. Amini kwamba utapata alama ya A.
Ukiamini utatenda. Sikiliza, akili zetu zimeumbwa, zina uwezo wa unyumbufu. Ukiniambia unyumbufu ni nini katika Kiingereza, nakupa zawadi. Unyumbufu, nyosha mkono. Unyumbufu, akili zetu zina unyumbufu. Hiyo ni nini? Nani atajaribu? Hakuna anayetaka kujaribu. Naam, kujaribu uwezo katika Kiingereza. Unyumbufu ni flexibility. Flexibility ni unyumbufu. Ukiambia akili kwamba nitapita Kiswahili nipate alama ya A, akili yako inaanza kufanya kazi kama mwanafunzi wa A. Ukiambia akili yako kwamba mimi simpendi mwalimu wangu wa Kiswahili, hata hajui kufunza, nitapata alama ya D, akili yako inajiseti kupata alama ya nini? Ya D. Kwa hivyo mtazamo chanya, sema hivyo kwamba Kiswahili kinawezekana na alama ya A ni lazima. Yes, kila mtu tuanzie hapo. Jambo la pili, sikiliza. Wanafunzi mpo? Pia tusikilize redio, andika. Kidato cha tatu na cha pili mtafunga mara nyingi. Kidato cha nne mtafunga nafikiri mara moja mwezi wa Agosti.
Zungumza lugha ya Kiswahili. Tafadhali watu wa Jumatano, hao wenye wanasimama Jumatano na Ijumaa tupatane. Ningemuomba Messi aje awape shukrani. Tafadhali sikiza.
Bwana Bobea, walimu na wanafunzi wenzangu, hamjambo? La kwanza ni kumshukuru Jalali kwa
Endelea tu, endelea. Continue.
kutuwezesha kukongamana hapa ili kuweza kushauriwa mengi kuhusu somo la Kiswahili. Pia la pili ni kuwashukuru walimu wetu kwa kututakia mema na kutuitia Bwana Bobea ili tuweze kubobea katika somo letu la Kiswahili. Na pia kwa Bwana Bobea tungependa kumshukuru kwa kukubali wito na kuja ili kutusaidia kuimarisha somo letu. Pia tungependa kukuambia kwamba haujapoteza muda wako. Haujapoteza muda wako, kwani tumesikiza kila ushauri wako na tutatia kanuni na tutahakikisha kwamba tumezifuata, na mambo mema ambayo umetuambia leo yatadhihirika katika matokeo yetu mema na zaidi katika matokeo ya mtihani wa kitaifa.